Eh?
Waambie,
Nani? The incoming what?
anakuja mzee Mkaka anakuja.
Very soon, very soon, we are coming back.
It's coming home.
Coming home.
Yep.
Thank you.
It's coming home.
This is a video.
Tuko mtaani kwetu eh? Eh?
Nimemtembelea
Nani sema sema sema.
nani? Eh?
Waambie,
Nani? The incoming what?
anakuja mzee Mkaka anakuja.
Very soon, very soon, we are coming back.
It's coming home.
Coming home.
Yep.
Thank you.
Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube chaneli yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, ili uweze kuwa sambamba nasi, usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno jekundu, gusa neno hilo na utakuwa umeweza kusubscribe. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, tunakushauri pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari tuliyoweza kukuandalia hivi punde ni kuhusiana na sakata basi la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu mahakamani, yale yote yaliyokuwa yameweza kujiri mpaka kuweza kumpa ushindi Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya maamuzi ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai na mwanasheria mkuu wa serikali. Basi ndugu mtazamaji wangu, kwa kuanza tu nianze na kukuambia kwamba Agosti 26 shauri lilikuja mbele ya Jaji Silslaus Matupa kwa ajili ya uamuzi wa mahakama kuhusu mapingamizi ya awali ya kisheria POS yaliyowasilishwa na serikali dhidi ya maombi ya mwanasheria mkuu wa Chadema Bwana Tundu Lissu katika shauri namba 18 la mwaka 2019. Wiki iliyopita ambapo Jaji Matupa aliweza kusikiliza hoja za kisheria za pande zote mbili, upande wa walioweka pingamizi yani upande wa jamhuri na upande wa wajibu pingamizi ambapo ndio wakili wa Tundu Lissu. Lakini pili, Jaji Matupa pamoja na hayo ameweza kutoa uamuzi wake ambapo kimsingi mapingamizi yote ya serikali ambayo pamoja na mambo mengine yalitaka maombi ya Lissu yaondolewe mahakamani hapo yametupiliwa mbali kwa kukosa mashiko ya kisheria mbele ya jicho la sheria hapo mahakamani. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari picha unaweza kuiona hapa ni baadhi ya mawakili 16 wa serikali ambao walikuwa upande wa jamhuri walipokuwa mahakamani. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, hapa napo upande wa pili unaweza kuona upande wa wajibu mapingamizi, yani upande wa mawakili wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Basi ndugu mtazamaji wangu, hawa unaoweza kuona hapa ni jopo la majaji wanne wa upande wa Mheshimiwa Tundu Lissu wakiongozwa na Mheshimiwa Peter Kibatala. Basi ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa jaji aliweza kusema kwamba kabla ya maombi hayo kusikilizwa, upande wa mawakili wa mleta maombi Mheshimiwa Lissu atawasilisha majibu ya kiapo kinzani cha upande wa majibu maombi ya siku ya Jumanne Agosti 27 mwaka huu. Kwa hivyo yote matatu ya Mheshimiwa Lissu katika shauri namba 18 2019 kuomba kibali cha Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam ili afungue kesi ya kupingwa kuvuliwa ubunge wake yataanza kusikilizwa siku ya Jumatatu Septemba 2, yani tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu, ambapo mashauri hayo, shauri hilo litaanza kusikilizwa saa 3 asubuhi alfajiri, yani saa 3 asubuhi Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam. Pamoja na masuala mengine, inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu Ubishani wa kisheria uliopo kuhusu hatima ya kuapishwa au kutoapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo la Singida Mashariki aliloweza kupokonywa Bwana Tundu Lissu na Mheshimiwa Job Ndugai, kwa sababu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linatarajia kuanza vikao vyake vya mkutano wa 16 siku ya Jumanne mwezi wa 9 tarehe 3. Kwa hivyo basi kabla ya mkutano huo manake wanategemea kumwapisha mbunge huyo mteule. So kwa hivyo kabla ya mkutano huo basi Septemba 2, yani mwezi wa pili tarehe 2 mwezi wa 9, basi kutatolewa majibu ya mheshimiwa huyo Bwana Mtaturu kuweza kuapishwa au la. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida, usisahau kuacha tu ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili tuweze kwenda sambamba na masuala haya yanayojiri katika mahakama. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni hayo tu kwa leo. Asante.